Kwenye Kurunzi ya Jamii, makala maalum ambayo yanaangazia mambo kuhusu familia, jinsi ambavyo utakuwa kiroho na kumsongea Mungu wako, na zaidi sana jinsi ya kuwavuta wale ambao unaishi karibu nao, ambayo ni jamii ya karibu, ili waweze kumjua Mungu. Mimi naitwa Alice Siminyu Muchanji, mtayarishi wa makala haya na pia msimamizi wa kipindi hiki, na nashukuru kwa sababu umechagua kuwa pamoja nami. Nashukuru kikosi kizima cha Hope Channel Kenya na haswa wale tunaita crew wa kipindi hiki cha Kurunzi ya Jamii. Chacha pale, salute to you. Namuona pale Mantimo, asante sana. Dadangu Caroline Mushia, asante kwa kuhakikisha ninakaa mahali pazuri na nahisi nikiwa nyumbani katika Kurunzi ya Jamii. Lagat, asante sana, Mungu akubariki. Mzee Joni mwenyewe, asanteni sana kwa picha nzuri ambazo watazamaji wetu wanaangalia na wanafurahi sana. Katika Kurunzi ya Jamii tunapendana na tunapendana kwa sababu kama kikosi tunahakikisha kwamba upate picha nzuri, mawasiliano yaliyo mazuri, unapoona kipindi unapata ufahamu na kumsongea Mungu karibu. Tunazidi kuendelea na mada zetu, na siku ya leo mada ni nzuri na tuna wageni kwenye studio. Mgeni siku ya leo ama wageni siku ya leo Mungu ameweza kuwatayarisha kabisa. Mchungaji Samson Onyango yuko pamoja nasi, karibu kwenye kipindi.
Asanteni, karibu sana watazamaji wetu na wasikizaji wetu kwa kipindi.
Asante kabisa. Karibu nami ni mama mwinjilisti, mwalimu wa Biblia, na yuko nasi kwa ajili ya kutuelimisha katika Kurunzi ya Jamii. Karibu sana mami.
Asanteni sana, karibu watazamaji, Mungu atubariki.
Amina. Nashukuru. Najua wiki linaenda haraka sana. Mtazamaji wetu najua pale nyumbani ameweza kujiandaa ili aweze kusikia kutoka kwetu, lakini sana sauti ya Mungu inasema nini?
Amen.
Na leo tunaangazia mada nzuri kabisa mtazamaji wetu. Katika juma lililopita tuliangazia juu ya misingi inapotikisika. Lakini leo tunaangazia mada ambayo ni tofauti kidogo, si sana lakini inakaribiana na ile mada ambayo tuliweza kuiangazia juma lililopita. Tunaangazia mada vilindini mwa giza. Tunapozungumzia juu ya vilindini mwa giza, mtazamaji na wale ambao wako kwenye ukumbi siku ya leo, tunamaanisha kwamba kuna viwango ambavyo vinaingia ndani kabisa. Kule vilindini mara nyingi watu hata hawawezi kujua kwamba umeingia katika shimo kiasi gani, umeenda ndani kabisa, isijulikane unapitia ugumu wa aina gani. Kuna matatizo ya kawaida yale ambayo tunazungumzia bila uoga wowote. Unaweza ambia mtu, unajua kwangu jana nililala njaa, sikupata chakula cha mchana ama cha jioni. Unajua pale kwangu sina pesa ya kupeleka watoto, sina school fees. Hayo ni mambo unaweza zungumzia bila shida yoyote. Lakini tunapozungumzia hizi shida ambazo zinawakumba watu, wakati mwingine wanakuwa hata na uoga wa kuweza kuyazungumzia mambo haya mbele ya watu, kwa sababu mengine ni ya aibu sana, mengine yanaleta unyanyapaa ama stigma, na mengine yanafanya mtu anasononeka kiasi kwamba anahisi hata kukatiza maisha. Vilindini mwa giza. Leo ndio siku tunaangazia matatizo ambayo yamekithiri kupita kiasi, matatizo ya aibu, matatizo ambayo yanaleta mambo ambayo ni mazito katika ndoa. Nataka tuangalie maana ya haya matatizo. Matatizo haya ni kama yepi? Tunapozungumzia matatizo haya ya aibu na yameleta mafarakano katika jamii, tukianza na wewe mchungaji, unadhani ni kama yapi?
Ya matatizo ambayo yametokea katika jamii ni mengi, lakini mojawapo ni matatizo, kwa mfano tu, matatizo ambako unaona wanaume wanaoa wanaume wenzao. Haya matatizo katika jamii ambayo yamefichwa, unagundua ya kwamba watu wanafanyiwa unyama. Kuna matatizo makubwa ambako unagundua ya kwamba mtu anaweza kuwa mnaishi na mtu hapa na vitu anavyovifanya ni vya ajabu. Kama siku ambazo zimepita, msichana akawa rafiki wa kijana, alipoenda nyumbani kwake akakuta katika fridge ni nyama za watu ambazo wamechinjwa wamewekwa hapo. Haya ni matatizo ambayo yanapatikana. Kuna maneno ya zinaa, kuna maneno ya watu kutoheshimu wazazi, kuna maneno ya watu kutoheshimu waume zao, watoto wao, wazazi wao. Kuna matatizo ambayo ni, kuna mengine ya kina kirefu ambayo hata hauwezi sema. Mojawapo nyingine ni kwamba kuna mama mzee ambaye ni wa miaka 80 na kitu, alikuwa anaishi na mtoto wake kijana. Mtoto huyu akabadilisha mama yake kuwa mke wake. Kuna mambo ambayo hayawezi kusemekana. Ukiyataja hata unaona machozi yanataka kutoka.
Hayo ni mambo mazito sana.
Mazito.
Mama Salome, una jambo la kusema kuhusu sehemu ya utangulizi?
Asante sana. Ukiguzia katika sehemu hiyo, Umegusa penyewe kwa watu wengi. Ni matatizo ambayo ni ngumu kuweza kuambia mwenzako ambaye amekukumba. Katika mojawapo ya hizo mifano ni vile dunia imekeuka kiasi kwamba baba ya watoto yako anakeuka, anakuwa mume ya watoto yako. Katika vyombo vya habari kuna baadhi ya wengine wanaopatikana alafu inaangaziwa, lakini kule ndani kuna mengine ambavyo vinafanyika na hata unatishiwa maisha kwamba ukisema nitakumaliza. So kuna baadhi ya wamama na wazee wanaofinyika sana kwa kitendo fulani ambayo ukisema hadharani ni aibu, kwa hivyo unajifinyilia. So kuna hayo mambo na yamekumba watu wengi sana. Yeah.
Unajua tunaangazia mambo mazito na huenda kuna mtazamaji anaangalia hiki kipindi na anapitia katika hali nzito na hata hajawahi pata nafasi ya kuweza kujieleza ama kutafuta msaada. Kuna watu ambao wanapambana na waume ama wake ambao wako na uraibu wa hali ya juu ya pombe ama madawa ya kulevya. Lakini sasa hawezi, hiyo ni sehemu tu. Na Mama Salome unahusika sana katika ile tunaita rehabilitation ama kubadili tabia na mienendo kati ya watu ambao wanahusika na uraibu huu. Tupatie picha kidogo tu wakati ambapo jambo kama hili linatokea katika familia. Umedeal ama umeweza kuwashughulikia watu kama hawa. Ni nini huwa kinatokea?
Asante sana. Tukizungumzia kitengo hicho cha ulevi na madawa ya kulevya, inachukua sehemu kubwa sana katika maisha ya watu katika wakati huu, kwa sababu inasemekana dini kubwa saa hii katika ulimwengu ni dini ya madawa ya kulevya. Na katika hii dini ya dawa ya kulevya, wanaume wengi na wanawake wameshikwa pale. Na nikizungumza, ukiangalia sana sana kulingana na miaka chache ambayo nimehusika na hii mambo ya walevi, nimegundua asilimia kubwa ya wanaume ndio wamenaswa katika hii ulevi. Na ulevi, mke ya mtu yeyote ambaye ni mlevi anapitia mambo magumu sana. Kwanza kabisa, jukumu ya nyumbani ya mzee umetoweka kwa sababu ya hali ya pombe ambayo imeingia kwa dunia ya saa hii, ambao wenyewe wanaamini kwamba ukikunywa inazima kila nafasi ya mwili. Wakati mwingine hata majukumu ya nyumbani ya mapenzi imetoweka. Alafu nakuta mwanaume anamwambia bibi yake, wewe umeroka mimi, hakikisha kufikia jioni leo niko na nguvu zangu. Alafu mama haelewi ni pombe ndio imefanya, na mzee anasema ni uchawi ndio imefanya. So wamama wengi ni ngumu kuelezea mwenzako kwamba mzee ananipiga kwa sababu anasema nguvu zake zimeisha, inakuwa ngumu. So anajifinyilia. So pombe imeleta shida nyingi, imefanya wazee wamekuwa wezi. Bibi nyumbani analala na kipiti yake kwa matiti kwa sababu ni kama ananusa, anachukua kila kitu, mpaka mwingine anachukua mchele anafunga long mguu hapa, anafunga hapa mguu, anachota mchele, anamwaga mchele kutoka juu, ijae kwa mguu, ijae kwa mguu. Mtu anatembea pole pole, amechota chakula, mama ameenda kutafuta watoto wa kule, ndio ile anapeleka kwa pombe. Na kwa pombe kuna maajabu. Mama pima pale ana maswali, akiona mtu amefura mguu aulize maswali, so anauliza tulete kunia, wanafungua mchele inaanguka, anapewa ya kutoa loka. So wamama ambao mabwana zao ni walevi wako na changamoto nyingi sana.
Hicho ni kilindi.
Ni ngumu kushughulikia kwa sababu akilewa analala mtaro, anakuja kama ni chafu mahali pa kulala. So kuna mzigo mingi katika hii boma ambayo mzee ni mlevi.
Na ndio nasema katika hii kipindi wale wamama ambao wanatusikiza, tutakapoendelea katika hii kipindi tunajua Mungu atatupatia nguvu namna tutakavyosimama.
Amen. Asante. Mchungaji, kuna sehemu ambayo unaona katika jamii ambayo inaleta huu uzito sana na watu hawazungumzii.
Yeah. Kuna maneno mazito katika familia. Mtazamo wangu ni kwamba watu waliamua kumtoroka Mungu, wakaanza, walipomtoroka tu Mungu, wa shetani akawachukua mateka. Na dini nyingi zimekuja ambazo zimevuta watu. Mimi huambia tu watu ya kwamba hata hii dini unayoona ni reggae hii. Reggae hii sio muziki wa kawaida, ni dini. Na ukiangalia chanzo na historia yake ni madawa ya kulevya. Watu wanaotoka Cuba na shughuli zote, ukiangalia kuna vitu vijana wamejiweka, imeharibu familia kiwango cha pekee. Jambo la pili, hii maneno wanasema kamari. Kamari imeleta shida. Juzi hapa Kisumu nilipokuwa natembea, nilikuwa nasafiri naenda Kakamega, mama akatokea na mtoto mgongoni analia, akaingia kwa nyumba ambayo ni ya kamari, hii kamari ya betting. Akatoa mzee huko, akamuuliza, sasa pesa ambazo nilikuwa naenda kununua chakula, jamani umeleta hizi zote. Vijana wenzako akamshika akasema, mama unasema nini? 500 shillings amebeti nayo yote imeenda. Na hiyo ni mama ameng'ang'ana na mtoto. Ukiangalia mama miguu tupu na mtoto mgongoni, yani hali ya maisha wakati huu, shetani amechukua watu kuwa mateka. Na angalia hiyo vitu vinatokana, mtu anaanza tu michezo ya kuangalia mpira kama kawaida. Mpira tu huu, na anaendelea hivyo michezo hiyo, na kumbe michezo hiyo anamwambia ukiweka hii ushinde hii utapata mamilioni. Familia ziko katika shida, chakula kuweka kwa meza imekuwa ni shida, magonjwa ndio haya yameshika watu. Hizi njia zote ambako tumezifesi saa hizi, tunahitaji tubadilishe mawazo yetu. Mawazo tabadilisha tu tukija kwa Yesu na tuamue ya kwamba tunaweza kubadilisha maisha haya. Dada wangu, nataka nikuambia kwamba hakuna tatizo ambalo haliwezi suluhishwa. Hakuna. Mhubiri amedili na walevi na ameokoa walevi walioamua wanataka kutoka na wakajitoshea mkononi mwake na mkononi mwa Yesu. Saa hizi wamebadilika.
Amen.
Kuna matumaini hata kama wewe umepitia shida aina gani, kuna matumaini ndani ya Yesu.
Amen.
Yeah.
Kuna hili jambo ambalo watu hawapendi kuzungumzia sana, lakini linaleta shida sana. Unapata katika familia, ingawaje kuna kipindi ambacho tutaangazia dhuluma za mapenzi dhidi ya watoto, lakini katika sehemu ya Vilindi tunaangazia wewe ni mama ama wewe ni mzee katika boma, lakini unagundua kwamba mke wako ama mume wako ana uhusiano wa karibu sana na dada yako ama na ndugu yako, na wameenda mbali kiwango kwamba hata labda mtoto ameweza kupatikana. Ningependa tuangazie hili jambo kwa sababu ni jambo ambalo linatokea na katika familia nyingi ambazo haswa ni Wakristo utapata watu hawataki kulizungumzia hili jambo. Hili jambo linatuathiri kivipi, Mama Salome?
Kwa hakika hilo ni jambo ambayo imeleta matatizo sana katika hii kipindi. Na ukiangalia hapo nyuma katika mila na desturi ilikuwa ni marufuku mambo kama hayo iweze kufanyika. Lakini sasa katika hii kipindi, vile mchungaji amesema, shetani ameteka nyara watu. Kwa sababu ukikuta mwanaume anachukua dada yako, katika mila zingine inakubalika, lakini hali yake si halali. Lakini tunapoangazia hiyo tunaona pia mtu amechukua mtoto yake. Alafu ukiangalia huyo mtoto ambaye amechukua ni mdogo, alafu unaanza kufikiria kama ilikuwa ni tamaa ama ilikuwa ni shetani. Tukaona ni shetani.
Ni shetani. Yeah.
So shetani ameingilia. Na nikiweka juu ya hiyo, kuna hali ya mwanaume kwa mwanaume. Na niko na mfano mzuri mahali katika nchi yetu ya Kenya. Tukakutana na mtu aina hii. Na sasa alipopatikana na watu kwa hasira, wakamdiscipline kwa hasira. Nilipopatikana pale, Alikuwa anashukuru, akashukuru kwamba hizi alama ambayo niko nayo, ninashukuru Mungu kwa sababu yake, kwa sababu hii dhambi imenilemea kwa muda na nimeshindwa kujiondoa, so hii alama itanisaidia kupata nafasi ya kuzungumza na yeye. Haikukuwa mapenzi yake. Kuna roho chafu inatembea sahihi na kuna vile hatujui. Kuna wanaume, mtu anaacha bibi kwa nyumba, anaenda kwa barabara kukamata vijana.
Yes.
Na katika sehemu zingine za nje ya Kenya, mtu mmoja alishika wanaume 50. Na mwanaume, unajua kumbe mwanamke ni mzuri, akinajisiwa anatangaza hata anaenda polisi, lakini mwanaume anaficha kama dawa ingine.
Hakuna njia.
Ananyamaza.
Lakini bahati mzuri mwanaume wa namba 50 akapiga nduru. So alipoenda polisi ndio namba 49 akasema hata mimi, alafu hata mimi mpaka huko namba 1. Sasa hii ni roho chafu ambayo tunataka kukubaliana sisi wote, ambayo imetufikia na ambayo tunasikia, kwa sababu kama mume wangu anawacha nyumba anaenda ng'ombe usiku. Kuna wanaume wanatoka hapo, anawacha kitanda mzuri, anaenda kwa ng'ombe, mwingine anaenda kwa kuku.
Yes, anaenda kwa Mungu.
Inamaanisha kuna roho chafu. So kwa kukubaliana kwa hii kipindi ni kwamba vita yetu si ya nyama na damu. Tunapambana na Ibilisi ambaye anataka kuondoa sura ya Mungu katikati ya familia zetu.
Okay.
So tusimame, Mungu atuongoze.
Yeah.
Tunapoendelea katika sehemu ya vilindi, unajua mchungaji, kuna mambo ambayo tunazungumza lakini kweli kabisa watu wanapitia. Kukawa na kisa kwamba msichana mmoja akaolewa tu vizuri, akaingia katika maisha ya ndoa, na baada ya muda mchache akagundua mume wake anakimbia usiku. Anafanya wanaita somersault ama ni exercise.
Anafanya exercise. Exercise ya siku.
Sasa mambo kama mtu utajitoaje? Umesema kwa mema na mabaya, na hata si mabaya tu, uko katika kilindi cha kugundua kwamba mwenzako anakimbia usiku. Mchungaji.
Hilo ni neno ambalo ni ngumu na ni neno ambalo limefanyikia watu wengi, na wengi wengine wamenyamaza wakaingia katika hali ambayo imewashinda kwa sababu wametishwa. Ukisema hata ukiniwacha na useme utakufa. So mtu ananyamaza tu, ameteseka hivyo, anakaa hapo. Akisha kuwa mzee ndio unaona watoto wake ndio sasa wanaanza kuwa na shida, kwa sababu kuna watoto watakaoingizwa, kuna watoto watakaokataa. Sasa ndio watu wanaanza kujua, oh, kumbe hivi vitu vinafanyika hapa. Tatizo lililoko ni kwamba watu wanaingia katika uhusiano bila kufanya upelelezi jinsi mhubiri alivyotuelezea. Ndoa sio tu kukutana. Unajua zamani hizo watu walikuwa wanajua wachawi walikuwa wanaoa wachawi. Lakini siku hizi watu wanakutana njiani na mnakubaliana, na hivyo ndio umeenda, kwa sababu mmekutana kazini, wengine ana shughuli zake, ana pesa zake, wewe unafuata vitu ambavyo unaona pesa, unaona magari, unasema hapo ndio unaingia. Kumbe unaingia katika changamoto kubwa. Ukiwa katika hali hiyo, mkimbilie Mungu na utafute ushauri wa wazazi wako. Kama unatoka kwa familia ambayo haifanyi hayo maneno, enda uelezee wazazi wako vizuri kinachofanyika. Ukijua wazazi wako ni watu wa pekee, usiende ukaambia, inawezekana hata mama yako baba yako ukimwelezea hivi amelipuka. Tafuta mtu ambaye unaweza muamini akushauri jinsi unavyoendelea. Wakati mwingine unaweza ishi hapo na kwa sababu kuna ndoa ambazo zinafanyika na vituko, na uvumilivu wako hapo na maombi yako hapo na kufunga na kuomba, mwishowe Mungu anaingilia kati na mabadiliko yanatokea. Yeah.
Ningependa pia tuangazie kwa sababu unajua karibu tunaingia katika muda mfupi wa mapumziko, lakini kuna familia za siri. Mtu ambaye unaolewa lakini unakuja kugundua mzee alikuwa na familia ya watoto kama wako almost ni kama wanatoshana. Utaliangaziaje jambo kama hili?
Asante sana.
Nafikiria hiyo sehemu wangekuwa wanaongea watazamaji, wangesema hata mimi nimepitia. Kuna vile watu wamepitia na kuna vile tumekutana na watu ambao wako katika hali hiyo. Mtoto number 1 miaka ni sawa na number 1. Mtoto number 2 miaka ni sawa na number 2. Alafu imejulikana. Kwa sababu kuna kesi kama hiyo tumewahi kumbana nayo, hata sisi hatukuwa na jawabu, lakini kusema Mungu tupatie mwelekeo. Lakini hatungekosa kitu ya kuambia mke halali wa ndoa, kwa sababu yeye ndio alikuwa analalamika kwamba wewe ni mke halali, wewe ni baba ya watoto yako, tafuta Mungu kwanza ndio akupatie nguvu ya kuweza kuzungumza. Lakini ilileta shida kwa sababu kumbe mwanaume anataka kujitoa kwa ile ilikuwa ya nje. Anataka kutoka, lakini sasa namna ya kutoka imekuwa ngumu. Kumbe yule ni mtoto ya mkubwa, dada ya mkubwa. Akitaka kutoka kazi imeenda. Sasa mtu amekaa katikati ambapo hajielewi. So ilikuwa inabidi huyu mama ambaye mume ni wake akubali hali yake kwanza na atafute Mungu ndio apatie mwongozo. Kwa sababu maoni ya watu inaweza vunja hii ndoa. Lakini Mungu anaingilia. Na tunashukuru Mungu. Style yenye aliingilia hata mimi sikuwa na habari. Lakini tulisema wacha tuombe. Baadaye kwa sababu ako na ujasiri anaweza toa ushuhuda, so hata akisikiza kwa hii studio hana shida. Alisema tuombe. Katika hali ya kuomba, yule akaenda kesi kustaki huyu kwa sababu mzee anatafuta mbinu. So tukasema kama ni mapenzi yako Mungu, kotini ya moyo, wache ya moyo. Na kweli kotini kaamua. Nikasikia tu akiniambia ushindi, nikashangaa ushindi umetokana aje? Kasema sasa kuna sehemu ya hela yule atapewa na mimi nimeshinda mzee. Mzee amekuwa wangu, wacha pesa iende. Ikawa ni ushindi. So mambo kama haya yanapotokea tunahitaji Mungu. Hakuna mawazo ya binadamu inaweza kuleta suluhu. Lakini Mungu atasimama na ataleta suluhu nzuri.
kabisa Kwa haraka tu una sehemu ya kuongeza.
Kuna utamaduni wetu ambao ulikuwa umeshikilia mambo kama hayo. Unajua kuna vitu ambavyo vinafanywa kufuatana na misingi ya familia, na misingi hiyo ya kule tumezaliwa ya utamaduni wetu imezalisha vitu vingi na vimeingia katika Ukristo. Lakini katika Ukristo havifanyi nini? Havikubaliki. Yesu anasema katika kitabu cha Mathayo 19, anasema yeye aliyewaumba mume mmoja na mke mmoja. Wao wawili wakiunganishwa na kuwa mwili mgapi? Mmoja. Lakini kwa ajili ya ugumu wa mioyo yenu. Unasikia, hili ni neno ambalo shetani amelishikilia kabisa. Nini kinachoendelea hapa? Saa hizi tunavyoendelea, hata msikilizaji wangu anavyoendelea kusikiza, saa hizi kuna shida kubwa kwa wanaume.
Hapo hapo. Ningependa tu tushikilie hapo kwa wanaume.
Wanaume kuna shida kubwa saa hii. Wanaume wengi, hata saa hii wanaume wengi wanaolewa na wasielezee wake zao.
Kweli, shikilia hapo mchungaji, ningependa tuende katika sehemu fupi ya mapumziko kisha tutarudi baada ya muda usiokuwa mrefu. Upo kwenye Kurunzi ya Jamii.
Yes.
Usibanduke.
Kurunzi ya Jamii.
The smile on my face as I watched her walk down the aisle. I knew this was the beginning of my happy ever after.
We would play like little children who have endless energy. He made me laugh every single day. Oh, what bliss.
She suddenly had too many complaints.
He just started doing everything wrong. I couldn't stand him. It was too much.
When issues start trickling in your family, who do you turn to? What do you do? Watch this brand new season of Family Ties. Join the different families on set as they share their experiences of how God has kept them together through it all. Every Sunday from 7 to 8 p.m. on Hope Channel Kenya.
Kurunzi ya Jamii.
Asante mtazamaji kwa kujumuika pamoja nasi tena. Tumekuwa katika muda mfupi wa mapumziko na tunarudi kwenye Kurunzi ya Jamii. Hii ni Hope Channel Kenya, televisheni ambayo unaienzi na imetukuka kote. Kanda ya Afrika Mashariki, Magharibi na Afrika nzima, ulimwenguni kote, sisi ndio tunatamba. Na tunatamba kwa ajili ya Injili ya Yesu Kristo, kusimamisha jamii katika mwanga ulio imara na ni neno la Mungu. Leo tunaangazia mada nzuri, ni nzito, lakini inatusaidia kujua tuko wapi na tunaelekea wapi. Katika ramani ya Kurunzi ya Jamii tunaangazia mambo madogo, tunayaleta karibu sana kupitia ramani hiyo, na tunaangazia vizuri ni vipi tutakavyosuluhisha matatizo ambayo yanakumba jamii kwa ujumla. Leo tunaangazia vilindi, mambo mazito ambayo hayawezi kuelezeka, na tumeweza kupata wazungumzaji wetu, Mchungaji Samson Onyango yuko ngangari kabisa kwenye ukumbi. Tuko na dada Salome, mama yetu ambaye ni mwalimu mshauri na yuko nasi katika ukumbi wa Kurunzi ya Jamii ili kuweza kutuhekimisha. Mchungaji, ulikuwa unazungumzia juu ya vilindi na tukasema kwamba kuna tatizo kubwa ambalo linawaathiri wanaume. Ningependa tuendelee kuangazia katika sehemu hiyo, kisha tuendelee kuzama ndani kabisa tuone tutapata suluhisho namna gani.
Nataka nikwambia kwamba wanaume wana changamoto saa hii si haba. Jambo la kwanza, imegundulika ya kwamba wanaume wengi wanaolewa wake zao wasijue.
Kuolewa.
Wanaolewa, wananunuliwa tu na pesa.
Aha.
Na wanaingia katika hali ya kushirikiana kimapenzi na wamama wengine bila wake zao kujua. Mostly kwa sababu ya shida ambazo zimekumba wanaume. Mostly wanaume wale ambao wana mambo magumu wanayosukumana nayo, wengine wameingia ulevi, wengine wameingia kutumia shughuli za kazi zaidi mpaka wamesahau familia zao. Wake zao wana uwezo. Kumbuka ukiwa umejiexpose kwa mama hawa, atakununua ili kwamba, kwa sababu mume wake hana uwezo jinsi mhubiri alivyosema. Hana uwezo kabisa, amejiingiza kwa kazi kubwa na chakula wanachokula. Kwa hivyo mkewe, wewe ukiwa mfanyikazi wa boma, wewe hizi ndizo picha unaona watu wanaziangalia saa hizi na zinafanyika real. Jambo la pili ni kwa sababu ya ulevi na madawa ya kulevya. Wanaume wako shida ambazo hazimaliziki. Wengine wameingia hapo kwa sababu nyumbani kumewaka moto, ana mke na watoto, hawezi kupeleka chochote. Anaamua wacha nikunywe, wacha nilewe ili niwe tu akili imepotea, waone mtu bure. Na katika hali hiyo amejitupilia, na hivyo wamama wanabaki wakiwa na shida. Mambo ni kina kirefu. Haya maneno yanakuja kwa sababu siku za mwisho, Biblia inasema katika kitabu cha Timotheo wa pili 3, anasema siku za mwisho kuna kuja siku za hatari. Na ni maamuzi. Unajua, hata kama hauna kitu cha kuweka kwa meza, ukiwa na mawazo yaliyo mazuri, ukiwa na mawazo ambayo unasema itawezekana, utaweza kufanya kitu. Si ya kwamba uingie katika ulevi ndio itakusuluhishia. Imagine ulevi huo tena unakuongezea matatizo, kwa sababu hata ile shilingi 20 ambayo ungalinunua gorogoro moja ama nusu ya gorogoro ya mahindi usiage, unaipeana kwa ulevi, inakuharibu zaidi. Aya, saa hizi juu ya usherati unaozungumzia, usherati umekuja, umesikia mhubiri akisema wanaume kwa wanaume. Unagundua ya kwamba vijana wanapoingia katika shule, wanaanzia shule. Nimeona vijana wengi, utafiti mwingine umesema watoto wanaenda shule za vijana wanaanza tabia za wanaume kwa wanaume wakiwa shuleni. Nina kijana ambaye alilia, amelia, akaambia mama yake sirudi katika hiyo shule.
Na mama yake akasema unarudi. Mwishowe akaambia mama yake siwezi rudi, ni heri nikufe. Mama yake akasema unarudi, hiyo ndio shule inafanya vizuri. Mtoto akaingia kuanza kulewa. Kwa sababu kumbe amwambii mama sitaki kurudi kwa sababu huko kuna vijana wenzangu wamenibadilisha kuwa mwanamke.
Shida.
Kuna mambo dada yangu dunia hii, shetani hachezi. Hizi pesa unaona zinazunguka zunguka, hizi pesa hizo nyuma yake kuna wito mkubwa. Watu wanatembea hapa na magari makubwa, wanachukua watoto wasichana, uende universities wanachukuliwa. Watoto wako hapo mchana, wako madarasani, usiku ni mambo ya ajabu. Viongozi wanafanya vitu vya ajabu, familia zina shida ambazo hauwezi sema zote. Na hii tu ni kwa sababu watu wamemwacha nani? Mungu.
Mwacha Mungu.
Isaia 24, Mungu ukisoma tu Isaia 24 mafungu, Mungu anasema kwa sababu wamevunja agano la milele.
Agano la milele.
Watu wakivunja, unajua ukiwacha Mungu uende mbali na Mungu, Mungu anaendelea kuwa mdogo na kile unachoenda kwa kinaendelea kuwa kikubwa. Na ukitoka kwa hiyo kitu kirudi kwa Mungu, Mungu ataendelea kuwa mkubwa na hiyo vitu inaendelea kuwa mdogo.
Didimia.
Kumaanisha kwamba ukisonga kwa Mungu, Mungu anakupa nguvu ya kuwa na ushindi maishani mwako. Hiyo tu ndio suluhisho.
Asante.
Na madini ambayo yamekuja, hii siwezi kuacha kwa sababu muda utatukata. Makanisa yamekuja mengi, unaona makanisa yanayotokea ni ya ulevi. Makanisa ambayo kama hii ingine iliyokuwa Nairobi ya breast and whatever, si ilitangazwa ati mashetani yanakaa kwa matiti ya kina mama. You see, hiyo yote ni kuharibu familia. Yeah, so we have to be very careful. The devil is not sleeping.
Shetani halali, lakini Mungu yupo, ana uwezo na ni mkuu.
Mungu yupo mkuu.
Hatuko hapa kumtukuza shetani, lakini tunaangazia yale mambo ambayo yanatusumbua, kisha tunapoangazia kwa undani tunapata suluhu na tunaporudi katika neno la Mwenyezi Mungu.
Mungu, yes.
Mama Salome, una sehemu fulani ya kuongezea katika sehemu hiyo?
Nilikuwa nataka kuongezea na kusimamisha hii msingi kwamba turudi kwa Mungu,
Yeah.
Amina.
kwa sababu tusunguke tufanye nini, hatimaye Mungu ndio msuluhishaji. Ninaangalia kuna mahali mama kwa mama, mama tu mzuri anaalika mama mwingine mzuri kwake, na kufika kwake anasema mimi nataka kuwa mume kwako. Alafu mama hawezi kueleza, walikuwa marafiki, mtu amekeuka, anataka mama. Ndio mama anauliza yeye kufanyaje, ati mume huo huo anafanyaje? Inachanganyisha mawazo ya mama.
Imagine.
So yule mtu ambao unatembea na yeye hauna hakika. Kwa hivyo ni vizuri kutegemea Mungu katika kila hatua, na turudie na kushika amri zake, kwa sababu unasikia Mungu anasema wamepotoshwa, watu wangu wamepotoshwa kwa kukosa maarifa.
Maarifa.
Kwa sababu ya kuacha sheria zangu, hata na mimi nitawaacha.
Yes. Mm-hmm.
So sisi tumeachwa, na katika hii kipindi tunaelekezwa turudi kwa Mungu, hayo matatizo mengine yatatoweka, kwa sababu Mungu akifika shetani anahama.
Mm. Mm. Mm.
Nafikiria itatusaidia hivyo.
Okay. Kwa hivyo tumekuwa tunaangazia vilindi, na unajua katika tunapoangazia matatizo ya kina kirefu katika jamii, inaweza kuwa ni wewe mume uko katika hicho kilindi, ama ni wewe mke uko katika hicho kilindi, ama ni watoto wako wameingia katika mambo mazito ambayo hayaeleweki.
Yes. Mke uko katika. Wakati.
Kuna hili jambo ambalo watoto wetu wameweza kuingia, na labda kabla mchungaji hajasema, mama utaweza kutusaidia. Wasichana wetu, kuna wakati umefikia watoto wetu hata ili jambo la kupenda fedha sana na watoto wetu, kwa sababu unakaa pale nyumbani, we ni mama, unaona mtoto wako anaingia na simu kubwa, mtoto wako anakuja na mavazi mazuri, mtoto wako anaingia na vitu, na hatuulizi hata watoto wetu wanatoa.
Yes.
Watoto wetu wameingia katika kilindi cha masponsa. Kilindi hiki watu hawaongelei kwa sababu wanasema tu msichana wangu anafanya kazi Nairobi. Je, tunajua msichana wako anafanya kazi gani huko Nairobi? Tungependa tuangazie hiyo sehemu.
Asante. Ukitaja hivyo mtumishi, ninaweza kutoa ushuhuda fulani. Katika mji mmoja katika nchi yetu ya Kenya, katika hali ya kusunguka, nikapatana na wasichana wazuri sana, warembo, Kule kwetu na wanaume wanaitanga waliotengenezwa na Mungu kabla Mungu hajaenda lunch time. So wale wameundwa vizuri kabisa.
Yes.
Nikapatana nao. Lakini kwa turumu ndogo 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 tumejazana huko. Alafu katika hali ya maombi na hali ya kuzungumza ndio akasema ukweli. Kule nyumbani ni tegemeo. Wamepeleka TV, wamepeleka blanketi ya maana, kununua vitu ya maana.
Yes.
Na wakifika nyumbani wanasema tunafanya kazi kwa mwindi, tunafanya kwa sokoni, na kumbe soko ni sponsor. Kwa hivyo katika nchi nzima na katika dunia ya saa hii wasichana wetu wamenaswa na sponsors. Kwa sababu watoto wetu wanapenda vitu vizuri ambapo hautoi jasho, wanategemea watu wengine.
Vizuri ya.
Kwa hivyo kama wazazi tuko na changamoto, kwa sababu ukiuliza mtoto ulipata wapi simu, ako na jibu ambaye ni sahihi na ambapo si kweli, amepewa na sponsor.
Yeah.
Na tumekumbana na tukio moja, mtoto wa class 8 ako na simu ya 18,000. Lakini katika hii simu kuna vituko. Ndio tufahamu vituko vilitokea mpaka akanyimwa kukula, mpaka akanyimwa kuongea, lakini mawasiliano kwa hii simu inaendelea na watu ambao hawajulikani. So shetani amenasa kizazi hiki kupitia vitu vizuri. Na katika kanisa kila mara tunajifunza kwamba shetani alisema tuweke dunia kuwa maridadi kabisa, ndio watu wapende, ndio tuwanase.
Yeah.
Tuko hapo katika sehemu wasichana wetu wamenaswa. Na vile wanatupenda, akipata bag mzuri ni ya madhi,
Analeta.
Nakuletea.
simu mzuri ni ya fadhi, hata gari anakuletea, alafu atuulizi maswali.
Ni ya maadili. Ni ya fadha. Yes.
Tumeongwa mpaka tumepeana watoto wetu kwa adui. Ndio sababu kila wakati wananyongwa, hawanyongwi bure.
Yeah.
Nilikuwa naona mahali watu walifukuzana kwa magari. Msichana amekula, huyu amenunua gari, amekula mwingine hiyo gari moja. Alafu siku moja huyu yuko kwa gari, mnunuzi wa pili ameingia. Vita ya magari, magari nafukuzana hivi. Wanataka kuuana kwa sababu ya msichana mmoja, na gari ilikuwa ya baba na kumbe ni ya watu wenyewe sponsors. So kama wazazi tunahitaji kuombea watoto, na ningeomba tusisitize ile maombi ya kila Jumatano, kwa sababu ilikuwa ni maombi ya kuomba na kufunga kanisani duniani mzima kwa ajili ya familia zetu.
Kufunga ya.
Amen. Asante. Mchungaji, ulikuwa na jambo la kuongezea sehemu hiyo?
Ya, kitu ambacho nilikuwa nataka niongezee, yamesemwa. Jambo ambalo viongozi sisi wanaume tumeshindwa. Tumeshindwa kufundisha watoto wetu wakiwa wadogo ya kwamba chochote kinachopatikana kinapatikana kwa kazi. Akipatikane kwa kukaa na kuomba. Saa hizi familia ya saa hizi ina shida kubwa. Watoto wengi hata ukipeleka mtoto nyumbani, kulima hajui, kupika hajui, anataka kuishi jinsi anavyoona msichana mrembo anavyoonekana kwa TV. Hajui ya kwamba huo urembo umeletwa kwa ajili ya pesa zimetumika na sio hakika. Hii ndio shida ambayo imetokea. Watoto vijana hawafanyi kazi, wameingia kwa simu, kila mara ni pesa zinatafutwa kwa simu. Kuna msichana nilikuwa natafutia kazi, anaishi Nairobi, na aliniambia pastor, unajua rafiki yako yoyote anayefanya kazi na watu wa NGO, si uniombee link ili nianze kutengeneza pesa. Nikamuuliza na link hiyo inapatikanaje? Ati NGOs wana links ambayo ukipata unaanza kuwasiliana na watu wengine walioko katika nchi za ng'ambo na unatengeneza pesa. Nikamwambia hiyo sijui na siwezi dhubutu kuzungumza juu. Yaani maisha yamekuja kuwa rahisi, unakaa na pesa zinaingia, wizi mtupu. Watoto wa saa hizi hata we mzazi wanakuibia mpaka wanaita bundles. Unajua hata mtoto wako anakuibia bundles zako.
Kwa simu.
Anaiba ya baba na ya mama. Yaani shetani amefika kiwango cha pekee.
cha kushika mawazo. Watoto wanajifungia ndani ya room. Ndani ya room hapo azungumuzi kutoka asubuhi mpaka jioni, ni simu inafanya kazi. Simu hiyo inafanya kazi gani? Ni kazi ya kumuunganisha na ulimwengu wa shetani. Yeah.
Ningependa kusema kwamba ni mambo mazito. Mtazamaji, unapoendelea kutazama Hope Channel, ni kwamba mambo haya tunazungumza yanafanyika, na tuko hapa kwa sababu ya kutafuta uso wa Bwana kupitia kwa kusoma neno lake na kwa maombi na ushauri, ili tuweze kupata njia inayofaa.
Yeah. Yes. Yes.
Na kwa haraka kabisa, kwa sababu ya muda, ningependa tuangazie mtu ataanzaje kujinasua. Umegundua mwenzako ako katika kilindi, ama wewe mwenyewe uko katika kilindi.
Mm-hmm.
Kuna ambaye anatutazama ako katika kilindi cha uraibu, ama ameingia katika mahusiano tunaita same sex marriages, wako na uhusiano na mume mwenzake, mke, ama umegundua mtoto wako katika shule ako katika shida hiyo.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm.
Tunatafuta ile tunasema ni huduma ya kwanza, first aid.
Yes.
Mtu anaanzia wapi? Ili nijitoe ama kumsaidia mwenzangu ambaye nimeoana ama kuolewa naye ama yule mtoto wangu. Tunataka tuangazie sehemu hiyo kwa haraka kabisa. Tutasaidia vipi?
Pengine kabla mchungaji hajasema, kwa mtazamo wangu ninaona dhambi ni dhambi. Mbinu hizi zote ni za shetani kujaribu kutoa wanadamu kwa mkono wa Mungu. Katika mtazamo wangu ni wachache tumekabiliana nao, tumekutana nao katika hali ya kuwashauri, na nimefurahi kwamba wengine wanakubali kwamba Mungu amewapatia uwezo wa kutoka katika hiyo hali. Na vile mchungaji alitangulia kusema, hakuna hali ambayo itadumu, kuna mabadiliko, na kila ambayo inasababisha mabadiliko ni Mungu katika maisha ya binadamu akirejea.
Amen.
So nilikuwa naomba hivi, tukizungumza hivi, hata kuna wazazi sisi wengine hatuna habari vile watoto wetu wanapitia. Pengine wasichana wetu wako na sponsors, pengine vijana wetu wameshiriki mambo hayo ya jinsia moja, hatuna habari, kwa sababu ukiangalia hali yao wenye wako na uhusiano wa jinsia moja, wakikaa nyumbani ni watulivu, ni watoto wazuri sana. So hatuna habari, lakini kile ambayo tunataka kutegemea ni huyu Mungu ambaye anasema anaweza yote. Pamoja na hayo anaweza, na tudumu kwa maombi, na katika boma zetu na katika nyumba zetu, hebu tuweke madhabahu mahali ambapo tunatoa kafara kwa Mungu kwa ajili ya watoto wetu, jina moja moja kila siku, tukiwaombea msamaha na Mungu awarejeshe.
Amen.
Yeah. Katika hali kuongezea kwa hayo, ukiwa umenaswa baada ya maombi haya ya kila siku, kitu kinachohitajika, badilisha marafiki. Kama una rafiki ambao wamekuingiza mnafanya nao, badilisha marafiki. Jambo la pili, usikae peke yako, kwa sababu kukaa peke yao ndio inasababisha unaangalia mapicha, unafanya vitu vituko vingine. Jiunge na kikundi cha watoto vijana wenzako wanaopenda neno la Mungu, wanaoenda kanisani, wanaoimba, wanaohubiri. Tembea nao ili usiwe na nafasi ya kukaa peke yako na kuanza kufanya vitu ukiwa umejifanya kisiri. Sasa ukikaa na watu jinsi tumekaa hivi, sina wakati ambako nitafungua hapa simu na kuanza kuangalia hiyo vitu. And by and by, na maombi na kufunga. Jambo la nne ni kubadilisha mawazo yako. Kubali ya kwamba inawezekana. Weka ya kwamba nimemtegemea Mungu, nimeomba Mungu na nitafanya juhudi zote, nitatoka. Ninatoka. Ninatoka. Unaona, Waisraeli walililia Musa sana, Mungu ametuleta kwa maji, hatutapitaje? Mungu akaambia Musa, waambie wasilie. Mimi wakisha niomba jinsi wameomba, waanze safari ya kupita kwa maji, maji yatapasuka. Na kuambia mtumishi wa Mungu uliye katika hali hiyo, umebadilika kama kijana, anza safari ya kutoka.
Kutoka.
Juzi nilipokuwa mji mmoja, nilipoenda wiki ya maombi, kijana mmoja alikuja akaniambia, Pastor, nataka uniombee, nimeshikwa na betting mpaka pesa za mama huyu ninaiba nikipeleka betting. Nikamwambia nikamuuliza unalala saa ngapi? Akaniambia nalala saa 6. Unafanya nini kabla ya saa 6? Niko kwa TV nikiona movies.
Nikamwambia wachana na movie number 1, number 2, marafiki zako, wachana marafiki hao number 2, number 3, simu yako linakupeleka huko, weka simu mbali na wewe. Unaweza kukataa kuwasiliana na watu hata kwa muda wa mwezi mmoja. Kaa mawazo yatulie, picha hizo zitoke na omba Mungu. Kijana huyu ameomba Mungu, baada ya mwezi mmoja anasema imeanza kubadilika, nimeanza kuona nuru.
Amen.
Haifanyiki kwa urahisi, lazima utoke jasho. Jinsi ulivyotoka jasho ukiingia, lazima utang'ang'ana na jasho ndio Mungu akutoe, ili uwe na alama utakayosema alama hii inanikumbusha kule nilikotoka.
Pale nilipokuwa. Kweli.
Mungu ana uwezo wa kutoa.
Maneno mazito kweli.
Mungu ana uwezo wa kutoa.
Amen.
Tumeangazia vijana kwa haraka kabisa. Ningependa tuzungumzie wanandoa. Umegundua mwanandoa, mume wako, mke wako ameingia katika hali hiyo, utamsaidiaje? Ama ni wewe mwenyewe unang'ang'ana, hata labda mke wako hajui ama mume wako hajui. Hivi vilindi tutatoka namna gani? Kuna jambo ambalo ungependa kuongezea Mama Salome?
Yeah. Katika maandiko Mungu aliposema si vyema huyu mtu akae peke yake, tamuumbia anayefanana yeye awe msaidizi wake. Sisi kama wanandoa ni vizuri tusaidiane. Makosa ikishafanyika, najua mwizi akiiba na kukatwa mkono, hata akiokoka hakuna mkono itawekwa hapo.
Anaona.
Akitembea kanisani sasa alikuwa ameiba, akakatwa, hii alama inabaki. So alama ya kutokuwa uaminifu katika ndoa huwa inabaki, kwa sababu watoto wamezaliwa, wakati mwingine wakiwa wakubwa, hiyo identity crisis, hiyo kujulikana ni wa wapi. Unajua katika mila zingine kijana akitairi anatakana kupata jina tatu.
Inasumbua.
So jina tatu inapatikananga wapi? Jina tatu itapatikana kwa huyo mwanaume aliyemzaa. So itabidi tusaidiane baada ya mume kuwa wazi na mama ambaye alikosewa, baba aliyekosewa kukubali kwamba makosa inaweza fanyika, ili waanze kusaidiana namna ya kutoka katika hiyo hali. Tungekuwa na moyo kama huu ambaye katika Kumbukumbu la Torati 5:29 Mungu anasema laiti wangekuwa na moyo wa namna hii, namna ya kusameana, ya kuhurumiana, ya kusaidiana, ingekuwa kwema kwao na watoto wao baadaye. So ombi langu ni kwamba sisi ambao tuna wasikilizaji ambao tumesikiza, kweli haya yametokea, hakuna kurudi nyuma, yametokea. Ni kutafuta namna ya kukabiliana. Na wakati mwingine huwa anasema kama mzee yangu, kama mimi saa hii nachunga watoto wa mtaani ambaye sijui baba ni nani, mama ni nani, na kuna marafiki zangu wakati mwingine wananunulia unga sijui nini ya kusaidia hii watoto, lakini mzee yake apatikane na amezaa mtoto anakasirika mpaka namwambia kama unaweza kuniletea sukari ya mtoto ambao hujui baba yake, so usaidie huyu ambao unajua baba yake ni bwana yako.
Yes.
So hiyo inakarimu imani ya ambayo si ya kawaida, ili tuwasaidie, kwa sababu hao watoto ambao wamezaliwa hawataweza badilisha kwamba hao ni baba yao, hawawezi pata baba mahali pengine, huyu tu.
Kabisa.
Hata wakikaa peke yao huyu tu, hata mbinguni huyu tu. So ni vizuri kuwasaidia watoto hao wampokee Kristo, wakuwe candidates ya mbinguni, na tutakuwa tumeshinda, tutakuwa tumepata taji kwa kuwaelekeza.
So, yeah. Yeah. Amen.
Amen. Katika kumalizia tu mchungaji.
Yeah, katika kumalizia nataka niambie wasikizaji ya kwamba utaratibu kama sisi tunayozungumza, sisi ni Wasabato, utaratibu wa kusoma vitabu vya ndoa, tuna vitabu vizuri vya kushauri ndoa kama kitabu kinaitwa To Have and To Hold. We've only just begun. Tuna Smart Love, inaweza saidia vijana kuwatoa katika shida nyingi. Vitabu vinavyohusika hata na maneno ya ibada ya sanamu, kuna Occult Explosion, Kuna vitabu vinavyozungumzia maombi. Tuna kitabu kama Power of Prayer. Kuna vitabu ambavyo watoto wakiwa vijana waweke maanani ya kusoma. Kwa sababu kusoma Biblia na vitabu inasaidia kuosha mawazo. Picha unazoziona zinafuta yote uliosoma na zinaleta vitu vingine. Jambo la mwisho, ndoa zetu pia tukiweka juhudi ya kusoma na kufanya utafiti wa kutunza ndoa zetu kwa vitabu, tutaendelea kufaulu. Kwa sababu ninavaa koti ile sikuzaliwa Afrika wako wanatengeneza makoti, ni kwa sababu ya elimu. Elimu nimesababisha navaa hivi, navaa kama mzungu kwa sababu nimeenda shule. Yes. You know, unaposoma inakubadilisha akili, inakubadilisha mawazo. Kwa hivyo tusikae tu tunatumia pesa na tuna pesa ambazo tungeweza kutafuta vitabu na tunasoma. Ukisoma inakusaidia kuosha mawazo. Ukisoma Biblia, unasoma vitabu vingine, ina study the Bible and pray. Soma Biblia na uombe. Wanasema maombi mengi ni nguvu nyingi.
Amina. Maombi mengi ni nguvu nyingi.
Yes.
Ile ni kibwagizo.
Yeah.
Tunamaliza katika njia nzuri na nzito. Tumekuwa kwenye Kurunzi ya Jamii. Hapa msemo ni kazi, maombi na nia.
Yes.
Ikiwa utaamka na nia, utafanya kazi, utamtafuta Mungu katika njia ya sala, hakuna kitu ambacho kinamshinda Bwana. Tumekuwa kwenye Kurunzi ya Jamii, tumekuwa tunaangazia vilindi. Haijalishi upo katika kilindi aina gani, Mungu ana uwezo wa kukutoa. Anasema nitakuinua, nitakukweza juu na utapaa kama tai na hautazimia.
Amen.
Ninakuombea sana mtazamaji mpendwa kwamba usizimie katika hicho kilindi. Simama imara, ondoka kwa ujasiri, Yesu anatosha.
Amen.
Mungu akubariki hadi juma lijalo.
Amen.
Amen.